Mkuu mpya wa wilaya ya Kigamboni na mwanahabari maarufu aliyekuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya Azam Media, Fatma Almasi Nyangasa, ameeleza kufurahishwa na kupokea kwa mikono miwili uteuzi uliofanywa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambao kwa kiasi kikubwa umehusisha idadi kubwa ya vijana.
Kwanza nimeupokea vizuri uteuzi, lakini kikubwa ni kwamba unaonyesha jinsi gani umeaminiwa, na kama umeaminiwa basi unafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba unafanya vizuri ili uweze kuleta tija katika eneo ambalo umeaminiwa kulifanyia kazi.
Kuhusu ongezeko la wanahabari vijana kwenye nafasi za uongozi wa ukuu wa wilaya, Fatma ameeleza.
Lakini pili, uwepo wa wanahabari wengi kwenye nafasi hizi ama kwenye uteuzi huu ni yale yale. Ukiangalia ni kwamba kuna watu ambao wameonekana na wameaminiwa kwamba wana uwezo, wanaweza kufanya hizo kazi kwa ufanisi mzuri. Basi Mheshimiwa Rais akawaona na akawateua kwa ajili waweze kumsaidia kwenye hayo maeneo ambayo amewapeleka ili waweze kufanya yale ambayo anaamini kwamba yanaweza kuleta maendeleo na tija kwenye maeneo hayo na hivyo kwa taifa kwa ujumla. Kwa hivyo mimi nauchukulia vizuri tu uwepo wa wanahabari wengi kama watano hivi ambao wameonekana kwenye uteuzi huu, na naamini kwamba kwanza ukiangalia wote ni vijana pia, kwa hivyo naamini kwamba watafanya vizuri, watafanya vizuri.
Katika kutimiza majukumu yake, ameahidi kushirikiana na wakazi wa wilaya ya Kigamboni kutatua na kushughulikia changamoto zinazowakabili.
Wananchi wa Kigamboni watarajia tunaenda kufanya kazi, na tunaenda kufanya kazi kwa maana ya kushirikiana sisi na wao kama watumishi wao. Kwa hivyo tutawasikiliza, tutahakikisha zile kero ambazo zipo tunazifanyia kazi kwa haraka na kuweza kuhakikisha maeneo yote yanakaa sawa na tija inakuwepo katika eneo la Kigamboni.